Hii barabara ya Iringa zamani wapi imekatika?
Kwa sio kwa wingi sana. Kuna watu wakati tunazunguka tunawapandia miti kwenye barabara zao tumewachungulia wamelala. Jamani, tunachokifanya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wiki mbili zilizopita tumepanda maeneo mbalimbali tofauti. Njia tuliyotumia wakati ule ni kwenye maeneo ya umma, maeneo ya wazi makubwa. Leo tumeonesha aina nyingine ya upandaji wa miti hii. Tumepanda pembezoni mwa barabara. Hii itatusaidia baada ya miaka minne, mitano, sita inayokuja tutakuwa na vivuli vizuri kwenye barabara zetu. Moja, vitapendezesha mji, lakini mbili, kama ambavyo kwenye open space zitasaidia kuvuta mvua katika miaka mingi inayokuja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nisipoteze muda mwingi, nikukaribishe wasalimie wananchi hawa waliokuja katika kata hii ya Mkonze katika zoezi hili la upandaji wa miti. Asante sana.
Mkurugenzi alishiriki kwamba kila taasisi itambue maeneo yake yawe kwenye orodha. Angekuwepo nitaka kuuliza, je, hii iko kwenye orodha? Lazima utambue, huwezi ukatatua changamoto za wananchi bila kuzijua. Lazima kila mtaa TARURA wajue changamoto zao, TANESCO wajue changamoto za kila mtaa, DUWASA wajue changamoto za kila mtaa. Ndio mitaa 222 itastawi vizuri katika jiji letu la Dodoma. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo naomba hiyo tufanye. Lakini la pili, hawa wananchi wana changamoto za umeme kwa wanaosambaza. Kwa hiyo mwambie Mwakyoma, meneja wa TANESCO mkoa, Jumatatu apite hapa akutane na mwenyekiti, ampitishe kwenye maeneo yote ya viunga vya mtaa wa Miganga yenye changamoto za umeme na aweke umeme. La tatu, lako mkurugenzi, wana changamoto za ardhi. Mtu wa ardhi naye apite akae na vikao na hawa wananchi wajue ni maeneo gani ambayo yanaweza yakatatuliwa. Ndio faida za kukutana pamoja. Na mkurugenzi kupitia idara yake yule nani yule mkuu wa idara amesema taangalia namna ya kuwapa motisha hawa wananchi ambao wanafanya kazi hapa kwenye shughuli zenu za nini za maendeleo. Na mimi kwenye mfuko wenu nitawachangia 500,000 kwa ajili ya kutunza hii miti ambayo tumeipanda leo kwenye mtaa huu wa Miganga. Nataka na wananchi wengine walione hili, wasikie, na mkurugenzi ataelekeza nguvu zote kwenye mtaa huu kwa sababu ni Wasamaria wema wanaoipenda Tanzania ya kesho na ya kesho kutwa. Dodoma oye! Hapo vipi? Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili, nataka nikupongeze mkurugenzi. Mkakati wenu mnavyoutoa ni mzuri sana. Mzuri, yani ukiusikia kwamba tayari wakuu wa idara wamekabidhiwa nani mitaa. Na leo tumegawanyika, wako ambao wamekwenda Ipagala na wako waliokwenda UDOM. Na mmesema kwamba shule zote mmeagiza zipande miti. Yaani ninachotaka mimi, hebu mjiridhishe kama kweli linatokea. It's a very good strategy. Ni vizuri mkatawanyika, hiyo Jumamosi moja hapo mnaenda kukagua kuona kama inatekelezwa. Kama kila shule watapanda miti na kama kila kijiji kwenye mtaa watapanda miti, hata kwa kujitokeza nusu yao, hata kwa kujitokeza robo, tutakuwa na miti mingi sana baada ya msimu wa mvua kuisha. Na la mwisho, tujiandae sasa tutakapokuwa tunapanda ama UDOM na tunapanda ule mji wa serikali, tutaalika viongozi wa juu wa ngazi za serikali watakuja. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi na mashimo yaangaliwe kwa wingi, na tutaalika taasisi mbalimbali ili tuweze kufanya kazi vizuri. Vinginevyo ni waombe tuendelee. Nikushukuru sana mkurugenzi kwa kujali hili, niwashukuru sana viongozi kwa kujali hili. Mmeongeza maisha ya jiji letu kuendelea kupendeza, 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 na hivyo kuwa na sifa za makao makuu ya nchi na kuwa ni jiji la kimataifa kama majiji mengine. Tunataka Dodoma papendeze. Tunataka Dodoma kwa miundombinu anayoleta Mheshimiwa Rais hapa, anaojenga madaraja, anajenga barabara, anajenga stendi, amejenga mpaka Chinangali, anajenga airport. Sisi tumsaidie kwa kupamba huu mji. Yeye ametoa fedha nyingi, sisi tunashindwaje kupanda miti? Ili mtu akitoka anapotua kwenye uwanja wa Msalato pale, anapita kwenye barabara ambayo mpando wa miti. Anapotoka Iringa anapita kwenye barabara ambayo ina miti mikubwa mizuri pembeni. Anapokuwa kwenye anga hewani kule kwenye ndege, anaona jiji ambalo limekaa miti ya matunda yenye vivuli, yenye park.
Kwa sababu barabara zote ametuletea Mheshimiwa Rais. Miradi ya maji ameleta Mheshimiwa Rais, fedha zipo zinafanya miradi mbalimbali. Kwenye umeme, hizi kazi zingine sisi ni zetu sisi wananchi za kumuunga rais kwenye juhudi hizi. Tukiitengeneza Dodoma, amini usiamini, itakuwa na mazingira mazuri ya kuishi, itakuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi, itakuwa ni jiji linalovutia hata wageni. Badala ya kwenda South Africa, vijana watakuwa na miminika kuja Dodoma kutafuta kazi. Inawezekana. Penye nia pana nini? Pana njia. Asanteni sana.
Asante sana.
Tuna miti ndio tupande hiyo tuwe tuna nani tunapumzika mwa mwenye miti.
Mimi naitwa Christina John Mdede, ni mkazi wa mtaa Chidachi. Kiukweli daraja hasa hasa hapa imekuwa ni changamoto kubwa sana, hasa kwa watoto wetu wanaovuka kutoka huku Miganga na kwenda shuleni. Imekuwa ni changamoto kubwa, yaani sehemu za kupita hakuna. Lakini nashukuru Mungu, mkuu wa mkoa ameliona hili na atalifanyia kazi hilo. Mimi nimefurahi sana. Pia niwashukuru nyinyi wote ambao mmeacha kazi zenu kuja kutufuatilia sisi hapa. Kuhusu upandaji wa miti, mimi nitakuwa mstari wa kwanza kuifagilia miti. Hata kama nikiambiwa kuna kazi ya kufagilia miti, mimi nitafagilia, kwa sababu miti hii inatusaidia. Kwa sababu kama watoto wetu wametoka shule, wamechoka, jua kali, wanatembea mpaka mwendo wa kutoka mbali mpaka kufika nyumbani shida, jua linawapiga, njaa inawapiga, lakini wakiwa wanatembea kando kando ya miti kidogo wanapata nguvu fulani. Mimi nashukuru sana, asanteni sana.